Mtazamaji wa TBC, wakati wa habari za michezo na burudani, tuko na michezo Evans Mhando. Sikia Simba na Yanga hawana viwanja, wajenge vyao sasa.
Mwanangu umzimu yani. Unajua miaka 80 ya Simba na Yanga ambao ni umri kidogo kufikia mzee Mhando.
Umri wa babu.
Sasa mpaka leo hazina viwanja, hata uwanja wa mazoezi.
Hawana viwanja. Hawana
Mwingine anasema nataka ende Zanzibar.
viwanja.
Lakini vile vile mechi ya Taifa Stars na Ethiopia imefutwa kwa sababu hali ya hewa. Kwa mujibu wenyewe Ethiopia wanasema kwamba hali ya hewa si nzuri, mechi hiyo imeamua kufutwa. Lakini vile vile kuna mambo mengine ndani yake.
Kuna hali ya usalama pia si nzuri.
Ya, kwa ni asante sana.
Karibu sana Evans.
Baada ya serikali kuzuia timu za Yanga na Simba kutokutumia uwanja wa Taifa katika michezo yao ya mbalimbali, uongozi wa klabu ya Yanga uliandikia shirikisho la soka hapa nchini TFF kutaka kutumia uwanja wa Amaan visiwani Zanzibar kwa michezo yao mbalimbali. Barua Yanga iliyosainiwa na katibu mkuu wa klabu hiyo imesema kutokana na serikali kuwapiga marufuku kutumia uwanja wa Taifa, wao wanaomba kwenda Zanzibar kutumia uwanja wa Amaan kwa michezo yao ya ligi kuu na michezo mbalimbali. Yanga inatarajiwa kucheza na JKT Ruvu mchezo wao wa ligi ambao ni kiporo kufuatia mchezo huo kuahirishwa wakati wa ufunguzi wa ligi na Yanga kuwa katika michuano ya kimataifa. Katika hatua nyingine, shirikisho la soka hapa nchini TFF limelitolea ufafanuzi swala hilo la Yanga kuomba kucheza michezo yake ya ligi kuu Tanzania bara huko kisiwani Zanzibar. Akiongea na TBC, msemaji wa TFF Alfred Lucas amesema swala hilo haliwezekani kutokana na kanuni za ligi hiyo zinavyosema.
Kinachozungumzwa hapo kwenye kanuni ni ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, haizungumzi ligi ya Muungano, haizungumzi ligi ya Zanzibar. Ligi ya Zanzibar na kanuni zake, ligi ya bara na kanuni zake. Kwa hiyo ni vema familia ya mpira wa miguu tukarejea kwenye kanuni, taratibu, sheria na katiba, tuwe tunafahamu nini hasa kinachoongoza mpira wetu wa Tanzania. Waliotunga kanuni ni viongozi wa klabu. Viongozi wa klabu miongoni mwao ni wa Yanga, ndio waliotunga kanuni hizi mwezi wa 5. Kwa hiyo kanuni anazijua, na sio Alfred Lucas, sio Jamal Malinzi, sio Celestine Mwesigwa. Ni kanuni zinasemaje? Kanuni zina majibu hayo, na si viongozi wa TFF.
Haya, hilo ndo tamko la TFF kuhusiana na uamuzi wa timu ya Yanga kuomba kucheza michezo yake ya ligi kuu kule kisiwani Zanzibar.